Oh yeah. Bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni BABALEVO. Nilizungumza katika video iliyopita kwamba BABALEVO bwana amefuata nyayo za Aristote, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Aristote ni moja kati ya machawa wa Diamond Platinumz ambao hivi karibuni recently wamekuwa wakimsifia Harmonize kwamba Harmonize ni mpambanaji, amejitoa WCB lakini bado yupo anaendelea kupambana mpaka leo hii anafanya vizuri. Hayo ni maneno ya Aristote. Lakini pia vile vile Aristote amesema kwamba Harmonize ni msanii ambaye anatoa ngoma kali na vitu vingine kama hivyo, yani jamaa huwa harudi nyuma. Sasa BABALEVO na yeye pia ameungana na Harmonize siku hii ya leo ambapo ameweka posti mbili. Posti ya kwanza ni kwamba BABALEVO amesema kwamba Kilandage show yake Zanzibar amejaza. BABALEVO amesema kwamba Kilandage show yake jana Zanzibar ameijaza. Hiyo posti keshaifuta, lakini tayari watu walishapita nayo na sisi pia tulishaiona mapema sana. So alimsifia Harmonize kwamba show yake ya Zanzibar alijaza, lakini hakuishia hapo. BABALEVO akaja tena akaweka tena posti nyingine ambayo inamhusu tena Harmonize, ambapo hii sasa ilikuwa inahusiana na mahusiano, ilikuwa inahusu mahusiano ya Harmonize na KAJALA ambayo yamekwisha, ambapo hapa BABALEVO akaandika kwamba hata pia kwenye issue ya wale mademu mtu na mama yake, mimi nasimama na Kilandage, wale mademu ni wezi slash matapeli. Alafu akaweka pale emoji tatu za kucheka. Alafu katika caption BABALEVO akaandika kwamba Kilandage tafuta demu mwingine, wale mtu na mama yake ni matapeli, wangekumaliza. Hayo ni maneno ya BABALEVO. Sasa hii bwana imekuja kuzua mjadala ambao kiukweli ni mkubwa. Yaani hapa bwana amecharuka KAJALA, amechukizwa na maneno ambayo BABALEVO ameyasema kumuita kwamba yeye pamoja na mwanae ni matapeli slash wezi. Sasa hii issue bwana KAJALA amekuja juu, KAJALA amemind, hajapenda kitu ambacho amekisema huyu BABALEVO, na imekuwa ni topic moja nzito sana. Na hapa tukiangalia ni kwamba moja kwa moja kitu ambacho KAJALA amekuja kucomment ni tusi kwa namna moja au nyingine, ni tusi kwenda kwa BABALEVO, kwa sababu mtoto wa kiume ukiambiwa kwamba unahemewa, sisi huwaga tunaelewa kabisa kwamba hili ni tusi tena la nguoni. Mtoto wa kiume ukiambiwa unahemewa. Sasa hicho ndo kitu ambacho KAJALA amemwambia BABALEVO kwamba anahemewa. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa unaelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba BABALEVO anahemewa au anapumuliwa. Maneno hayo. So KAJALA bwana amemwambia BABALEVO unapumuliwa kwa sababu kutokana na hiyo posti ambayo inamshutumu KAJALA yeye na mwanae kwamba ni wezi slash matapeli. Kwa hiyo Harmonize alivyoacha ni kitu kizuri, yeye anasimama na Kilandage ambaye hilo ni jina ambalo analitumiaga akiwa anamrefer Harmonize. Sasa hapa KAJALA akaja akacomment akasema kwamba nahisi wanaokupumulia hawakutoshi, unataka ni kuongezee wengine, kenge wewe. Ameandika hivyo KAJALA kwamba nahisi wanaokupumulia hawakutoshi, unataka ni kuongezee wengine, kenge wewe. Kwa hiyo bwana BABALEVO ameambiwa kwamba anapumuliwa, na KAJALA ameandika kwamba anahisi kwamba wanaompumulia bwana BABALEVO hawamtoshi, anataka amuongezee wengine. Sasa BABALEVO ameiona hiyo comment ya KAJALA akaamua aje ai replay. Ameandika kwamba KAJALA, kamtagi pale KAJALA, alafu akacheka, akaweka emoji za kucheka. Nipo upande wa Kilandage kwenye hili, muende tu. BABALEVO amesimama pale pale katika msimamo wake kwamba yeye bado yuko na Kilandage kwenye hili, kwa hiyo wao waende tu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hizi posti na kurushiana maneno kati ya KAJALA na BABALEVO kumeleta mjadala mzito, na posti hizi bwana zimesambaa sana. Hiyo imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Kila unapoenda unakutana na hiyo midongo ambayo wamerushiana kati ya KAJALA na BABALEVO. Na kuna page hapa ameandika kwamba wanaokupumulia hawakutoshi, maneno ya KAJALA. Alafu akaendelea hapa kusema kwamba bwana KAJALA kapaniki sana baada ya BABALEVO kumuita mwizi yeye na Paula. Hao wanaompumulia BABALEVO ni wakina nani? Hiyo ni page mojawapo ameandika hivyo, lakini kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana KAJALA kamjibu BABALEVO huko. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba okay, mambo huku kimeumana. Okay, kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa hiyo da Paula na KAJALA wameshirikiana kumuibia Makonde wetu jamani, ameuliza hivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa maneno ambayo ameyazungumza BABALEVO. Lakini pia vile vile Juma Lokole naye pia amesema mbona kupumuliwa, ameandika hivyo Juma Lokole. Lakini kuna mtu mwingine hapa amepost akasema bwana, hivi Nyinyi mmemuelewa huyu chawa? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kupost amesema bwana Kajala amemjibu unadhani anapumuliwa na nani? Wameandika hiyo. Okay, so hiyo imekuwa ni topic ambayo huko mitandaoni bwana imesambaa. Imesambaa kweli kweli. Sasa nataka nicheki hapa baadhi ya comment za wadau baada ya kuona Kajala amemjibu BABALEVO na amemwambia kwamba BABALEVO anapumuliwa. Sasa kuna mtu mwingine hapa anaitwa Moz Zlatan anasema kwamba bwana mjini pagumu kwa kweli Kilandage, kwa kweli timu Kilandage tupo. Okay, kuna bidada hapa anaitwa Janet Mushi amesema kwamba bwana ila tusi angempa Juma Lokole na sio BABALEVO, maana BABALEVO tunaona ana wakina ana Med akina Esma anawazagamua, ameandika hivyo. Okay. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mamu kutoka Mbeya amesema bwana si ataki kuwajua hao, tuna deal na matapeli kwanza. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Village Hamo amesema kwamba bwana yote yalianza DM. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Hoe Misaimoni anasema kwamba bwana kiukweli kupumuliwa ni kufanya nini haki, hebu nielezeni. Okay, kuna mtu mwingine hapa hajui kupumuliwa ndo nini. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Abi Salumu anasema kwamba hapo kwenye kupumuliwa mimi sijui ni kisogoni, ameuliza hivyo. Bwana hayo ni hizo ni comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiyo issue. Lakini sio comment hazikuwa hapo tu, comment bwana ziko sehemu nyingi. Comment ziko sehemu nyingi tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page nyingine hapa pia wameposti the same thing, ambapo na kwenyewe pia kuna comment kadhaa hapa. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment. Kuna mtu hapa amesema kwamba BABALEVO kazi unayo. Tom Photographer amesema bwana huyu mtu sio wa kujibizana naye. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ni kweli majizi kwani ni uongo? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hii bongo ipo kasi sana, kaeni kati mtadondoka wengine bure. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli wanajuana hawa bwana, sio bure, wanaitwa Real Yi, ameandika hivyo. Sa Yi ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tifa Cute amesema bwana acha kwanza nicheke. Kuna mtu mwingine anasema BABALEVO umeavagaa. Huyu hapa anaitwa Son Bronton anasema kwamba bwana da acha kuingilia mapenzi ya watu, BABALEVO waachie wenyewe. Official Jina anasema kwamba bwana mimi haya mambo ndo ninayoyapenda sasa. Okay, kuna mtu mwingine naye hapa amekuja kuweka maoni yake anasema kwamba bwana sema kudinyana hakunaga formula. Kwa mtu mwingine anasema Kajala aende tu, hatuna habari naye, hao ni wezi. Okay, so hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Sasa ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.